Watu wasiojulikana wamefukua kaburi na kuiba maiti ya mtoto aliyefariki na kuzikwa Jumapili iliyopita. Tukio hilo limetokea katika kitongoji cha Kipondoda, wilaya ya Manyoni, mkoani Singida, baada ya ndugu wa marehemu kufika katika eneo la makaburi yaliyoko katika kitongoji hicho na kukuta kaburi likiwa wazi na mwili wa marehemu haupo ndani yake. Mkuu wa wilaya ya Manyoni Rahabu Mwagisa na mwenyekiti wa kitongoji hicho Jackson Job na mkuu wa upelelezi Manyoni wanaeleza kile kinachoendelea.
Kwanza ni waombe tusiwe na hali yoyote ya taharuki. Serikali inafanya kazi kwa kupitia jeshi la polisi. Najua mtauliza hili tukio sio la kwanza, ni kama la tatu kutokea hapa, lakini jeshi la polisi limefanya kazi na tumeweza kukamata baadhi ya watu ambao mpaka sasa hivi wako mahakamani na kesi zinaendelea. Kwa nina matumaini makubwa hata hawa waliohusika kwenye tukio hili la kufukua kaburi la huyu mtoto na kuweza kumchukua tutaweza kuwapata.
Kwa kuwa tuko hapa na mwili wa mtoto haujapatikana, jeneza hilo sasa litachukuliwa, litaenda polisi, na sisi wengine tutaendelea na maisha yetu mengine ya kawaida.
Sasa namna gani tunakomesha dhambi hizi? Ni ushirikiano wenu ninyi na sisi jeshi la polisi na serikali kwa ujumla. Tunachoomba mtupe taarifa za ukweli. Watu hawa mnawafahamu, watu hawa wanaishi miongoni mwenu, watu hawa ni sehemu yenu, ni ndugu zenu kwa namna moja ama nyingine.
Hii ni mara ya pili kutokea kwa tukio la aina hiyo katika kipindi kisichozidi mwaka mmoja, ambapo jeneza lililohifadhi mwili huo limechukuliwa na jeshi la polisi, huku jitihada za kutafuta mwili zikiwa bado zinaendelea.